Yesu anasema ukitaka nifata, beba msalaba wako mwenyewe. Chukua msalaba wako mwenyewe. Ngwani fufunue msalaba. Kuna aina mbili ya misalaba. Kuna msalaba mti, msalaba mbao na msalaba wako mwenyewe wa ndani. Simoni alimsaidia Yesu msalaba mti, lakini Yesu akabakia na msalaba wake mwenyewe. Msalaba ni ule machungu magumu unayopitia, ndo msalaba ule. Usikamate msalaba mti ambao wanaweka kwenye mahekalu, huyo si msalaba. Msalaba ni wako machungu magumu unayopitia we mwenyewe. Yaani msalaba ni wakati yenyewe unapitia vitu vyenye vigumu. Nikupe example, mfano. Unajua wakati mko kanisani, unakuja kwangu nikuombee, una tatizo fulani. Ile tatizo mimi ndakusindikiza. Yaani kuna watu tunawasindikiza kwa misalaba, tunawachukulia mti kwa kuwasaidia mti wa msalaba, lakini wanabakia na misalaba. Tunawachukulia, tunawasaidia mbao ya msalaba, lakini wanabaki na msalaba. Nikupe mfano. Wakati unakuja kwangu nikuombee, una matatizo ya ndoa, upate ndoa. Wewe huoni kama mimi nakuombea upate ndoa? Mimi nakusaidia kwa mti, kwa mbao ya msalaba. Na kufariji, unaangalia, unaangalia, mimi nakusaidia kuchukua ile msalaba mti. Lakini msalaba ni wewe mwenyewe. Wakati utalala usiku unawaza, miaka inaenda, huna mtu, unazarulika na familia nyumbani. Sasa kanisani wanawafunza mbaya, si kila kitu unastahili rukaruka. Amen, napokea. Watu wanasema hivyo kwa kutafuta pesa. Anakuambia kanisani, wanakuambia chukua mandoa, yaani wanakusindikiza kwa kukusaidia kubeba mti msalaba, kubeba mbao, au wanakusindikiza tu na wewe amen, anapokea hiyo. Umepokea, kunapita miaka 3, miaka 2, miaka 6 hujapata hiyo ndoa. Huone kama alikusindikiza kwa kubeba mti wa msalaba. Kuna wengine tunawasindikiza. Kunaweza kuwa unafariji mtu. Kufariji mtu kwa magumu amepitia ni kumsaidia kubeba mti au mbao ya msalaba, lakini msalaba anaubeba mwenyewe, sababu ni yeye amepitia machungu, ni yeye ana machungu ile, na ile machungu anayo ndo msalaba wa kweli sasa, na ndo Yesu aliuongelea. Ile Yesu alibeba msalaba ni sembole. Sembole ni mfano, anaisindikiza mpaka anaenda Goligota, kuifikisha Goligota. Msalaba wa kweli Yesu alibeba sio hiyo mti. Msalaba wa kweli Yesu alibeba ni zambi zetu, akatufilia machungu, manunguniko, mazarau, manyanyaso, kutukaniwa, kuonelewa, ile chômage, crise. Bile Yesu njo akatundikwa, njo msalaba ile. Simoni hakujua ile, na ndo maana Yesu alisema msinililie mimi, jililieni wenyewe. So mimi naubeba msalaba. Simoni akakuwa suple kuenda kumsaidia kule kwa mbao. Yesu akamupa. Eske kumsaidia Yesu ile msalaba ilituma Yesu hafiki Kalvari akufe? Ndio nimetaka kukuambia kwamba kuna misalaba aina mbili. Acha kukuwa flate na watu wanaokusindikiza kubeba mbao ya msalaba, lakini wanakuachia msalaba. Msalaba ni we mwenyewe utaufikisha Kalvari. Mateso, machungu vyenye unapitia ni we mwenyewe unavijua. Ndio maana wakati unataka ubebe msalaba wako mwenyewe, utue kwa Yesu Kristo. Una miaka mingi hujapata ndoa, ambia Mungu pourquoi maandiko inasema si vema mtu akae peke yake. Huo ni msalaba. Usikimbilie kwa watumishi wa kuombee. Majum, chômage inapita, unaambia Mungu haiko njoo hivi tulipangaka na wewe. Unapaswa kuwa naambia Mungu Yesu msalaba wako, hapana kumpatia tena mwingine msalaba. Wewe unayua wale wanakonsola kabiko pale juu ya kukonsole batu shitu, kukonsole, kusaidia, kukubebea msalaba mbao, kukubebea msalaba muti, lakini msalaba wa kweli utabakia nao wewe mwenyewe.